Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu msikilizaji wangu katika mwendelezo wa mafundisho yetu ya neno la Mungu, katika utafakari ujumbe wa Mungu. Siku ya leo tutasikia neno kutoka kitabu kile cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 5. Tutaluka, tutasoma mstari wa 13, tutasoma mstari wa 27, tutasoma mstari wa 31 na wa 32. Tungeweza kusoma sura nzima hii ya pili kuanzia hata sura ile ya kwanza hata sura ya 3, lakini kwa sababu ya muda tusome tu mistari michache kwa kurukaruka. Lakini sura hii nzima ya pili inazungumza ujumbe mmoja, lakini nimechagua mistari michache tu ambayo inaweza kuwa ya kusimamia na kutupa tafakari kwa siku hii ya leo. Kwa utasoma ule mstari katika sura ya pili mstari wa 5, tutaruka tutasoma mstari wa 13, tutasoma mstari wa 27, wa 21, tutasoma mstari wa 27 na ule wa 31 na wa 32. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili? Mstari wa 13 anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Mstari wa 21 anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mstari wa 27 anasema, waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama ukatuokoe. Mstari wa 31 na 32 anasema, e kizazi, litazameni neno la Bwana. Je, nimekuwa jangwa kwa Israeli au nchi yenye giza kuu? Mbona watu wangu wanasema, sisi tumetoroka, hatutaki kuja kwako tena? Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu. Amen. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako hili na kwa ajili ya nafasi hii uliyotupa. Tunaomba Bwana Yesu Roho yako Mtakatifu akapate kuwa nasi tunapotafakari maneno yako haya matakatifu, nasi tukaweze kupata chakula cha uzima, ukapate kutujaza Bwana, ukapate kutuinua na kutupeleka hatua nyingine tutakaposikia ujumbe huu Bwana. Tusaidie na saidia mimi mtumishi wako ambaye ni chombo tu nisiyefaa mbele zako, lakini Mungu umenipa kibali na umenipa utume huu Bwana, ili niweze kuzihubiri habari zako njema. Naomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana anasema, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami. Mungu anauliza kwamba je, umesahau matendo ya Mungu katika maisha yako? Kwamba wewe leo huoni jambo lolote ambalo Mungu amelifanya katika maisha yako? Kwamba je, ni bidii yako wewe kuwa hivyo ulivyo leo? Kwamba unaona ni kawaida tu, kwamba jinsi ulivyo ni kawaida. Huoni kama kuna jambo la ziada ambalo Mungu amelitenda katika maisha yako? Kwamba ni kawaida, wewe una watoto unaona ni kawaida tu. Huoni kama ni jambo la pekee kwamba wewe una watoto. Watu wangapi wanatafuta watoto na hawapati? Watu wanapata ujauzito, mimba zinaharibika tena na tena na tena na tena. Lakini wewe una watoto unaona ni kawaida. Wala huna muda wa kutafakari na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo familia Mungu aliyokupa. Wewe una mke, unaona jambo la kawaida. Watu wangapi wanashindwa kuishi na wake zao? Watu wangapi ndoa zinawashinda? Lakini wewe uko na mume, una mke, unashindwa kumshukuru Mungu. Na huoni, unaona ni jambo la kawaida. Kumbuka kwamba ni mambo yote ni kwa ajili ya neema ya Mungu.
Si kwa ujanja wako na si kwa uwezo wako, ni Mungu pekee ambaye amekufanya uwe hivyo ulivyo leo. Kuna wimbo unasema zihesabu baraka alizokufanyia Bwana. Count blessings, count them one by one. Moja moja, hesabu baraka za Mungu moja moja. Moja moja zile baraka Mungu amekufanyia. Angalia, anza kuangalia jinsi ulivyoamka, jinsi ulivyotembea, jinsi ulivyosoma, jinsi ulivyopata kazi, jinsi unavyofanya kazi. Watu wangapi wanapita katika mapito hayo uliyoyapita wewe, hawakuweza kufika hapo ulipo. Lakini kumbe ni neema ya Mungu ambayo imekuvusha, ni upendo wa Mungu ambao umekufanya uwe hivyo ulivyo leo. Kwamba wewe sio dereva mzuri ndio maana uko hai mpaka leo. Unaendesha magari usiku, unasafiri, mara nyingine unaendesha ukiwa umelewa, lakini ni Mungu anakulinda. Madereva wangapi ambao ni madereva wazuri wamekufa kwa ajali, lakini wewe uko hai mpaka leo. Bodaboda wangapi wamekufa kwa ajali, lakini wewe uko hai mpaka leo? Ni kwa sababu wewe ni dereva makini sana, kwa sababu wewe ni mwangalifu sana? Hapana. Na waliopata ajali sio kwamba wao ni wazembe, hapana. Kwa hiyo Mungu anatenda mambo mengi na makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anaposema angalia ni mahali gani, labda nimekudhulumu kitu chochote, hapana. Israeli wamemwacha Mungu, wamegeukia miungu mingine, wameabudu miungu mingine ya Wakanaani. Wamesahau wema wa Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, aliyewatoa katika mateso kule Misri na kuwapitisha katika jangwa. Katika jangwa hawakupungukiwa maji, katika jangwa hawakupungukiwa chakula. Mungu alileta chakula, Mungu alileta maji wakiwa jangwani. Waliishi jangwani kama wameishi katika Greenland, katika nchi ya kijani, lakini walikuwa wako jangwani, lakini waliishi maisha mazuri wakiwa jangwani. Lakini kwa sababu ni Mungu alikuwa amewapenda, Mungu alikuwa amewapa kibali. Lakini walipofika kule Kanaani, walipofika ile nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, wakamsahau Mungu. Na Mungu ameagiza kwamba angalia utakapofanikiwa usije ukamwacha Mungu. Utakapokula na kushiba, angalia usije ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Lakini wana wa Israeli walipofika nchi ya Kanaani, nchi ya asali na maziwa, wakajisahau, wakamsahau Mungu, wakasahau kwamba wamefika pale kwa neema ya Mungu, kwamba Mungu ndiye aliyewavusha. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba na utambue kwamba Mungu ndiye aliyekufanya uwe hivi leo ulivyo, si kwa sababu ya juhudi yako, si kwa sababu ya ujanja wako, bali ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wako watu wamekufa hospitali wakiwa chini ya madaktari bingwa, wakiwa kwenye hospitali nzuri kabisa, lakini wewe u mzima leo. Wewe umeenda tu hospitali sijui gani, dispensary, umetibiwa, umepona. Wako watu wameishi maisha ya hovyo, lakini Mungu amewalinda. Watu tumepita mapito mbalimbali, tumeishi maisha ya hovyo, tumeishi katika maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, lakini Mungu ametupa neema, ametuvusha. Leo tuko hai. Ukiangalia katika umri wako ni vijana wangapi umekuwa nao, wangapi wamekufa kwa ukimwi, lakini wewe uko salama mpaka leo. Sio kwa sababu mimi nilikuwa mwema sana, pengine mimi nilikuwa mzinzi kuliko hata wao, lakini Mungu amenipa kibali. Mungu amenipa neema kwa sababu Mungu analo kusudi katika maisha yangu. Ameniweka hai ili niweze kumtumikia. Ndio maana nilipotafakari nikasema huyu Mungu ambaye nimenifikisha hapa leo katika siku hizi za mwisho, ninao wajibu wa kurudi na kumtumikia. Kwa sababu Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele ya mkono wangu, basi mimi nitawasamehe na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutusamehe na kuiponya nchi. Mungu yuko tayari kutusamehe na kusahau maovu yetu, na kusahau makosa yetu, na kusahau dhambi zetu. Sisi binadamu ndio hatuwezi kusamehe na kusahau, lakini Mungu anaweza kusamehe na kusahau. Ndio maana ukisoma katika ile mistari inayofuata anazungumza juu ya mwanamke kahaba, mwanamke aliyeacha mume wake na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Je, mwanaume anaweza kumrudia yule mwanamke? Anasema si rahisi, haiwezekani. Lakini kwa Mungu hiyo inawezekana. Mungu anaturudia sisi kama kanisa. Mwanamke aliyemwasi Mungu anaturudia, anatusamehe na anaweza kuendelea na sisi tena katika ndoa ya kiroho. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tuweze kujua ni wapi tulipokosea, ni wapi tulipoanguka, tukaweza kurudi, tukaweza kutubu, na Mungu yuko tayari kutusamehe.
Na kikubwa sana ni kujua kwamba Mungu ndo ametutendea haya yote, Mungu ndo ametubariki, kwamba tusibadilike. Anasema katika ule mstari wa 21, anasema nami nilikupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu? Kwamba ulikuwa binti mzuri kanisani, mwimba kwaya mzuri, kijana mzuri, mwana praise and worship, ulikuwa mzee wa kanisa, ulikuwa mtoaji mzuri, ulikuwa mzabibu mwema, ulikuwa mtu wa maombi, ulikuwa mzabibu mwema, ulikuwa mtu mwenye nidhamu, ulikuwa mzabibu mwema ambao Mungu ameupanda, lakini umebadilika. Umebadilika. Ukisoma katika ule mstari wa 27, anazungumza juu ya kubadilika baada ya kupata, kwamba huyu mwanamke baada ya kupata, baada ya kufanikiwa, huyu Israeli baada ya kufanikiwa amebadilika. Kwenye mstari wa 27, anasemaje katika ule mstari wa 27 tumesoma pale, anasema waliambiao gogo la mti, wewe ubaba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa, kwa maana wamenipa mimi visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao, lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. Kwamba Israeli ameacha kumtegemea Mungu, anategemea vitu vile alivyovipata. Kwamba leo umepata kazi ndio imekuwa tegemeo lako. Leo huna muda wa ibada, uko busy na kazi, kwamba huwezi kuacha kazi kwa sababu huwezi kwenda kanisani kwa sababu uko na kazi. Kazi uliyoiomba Mungu akupe kazi, uko busy nayo, huwezi kuwa na muda tena wa kumwabudu Mungu. Ulimuomba chakula, uko busy unakula tu kwa sababu huwezi kuwa kupata hata muda wa kumwabudu Mungu. Huwezi kupata muda wa kufunga kwa sababu Mungu amekujalia chakula, basi unakula tu. Waliofunga unahisi wana njaa. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba utakapopata, utakapofanikiwa, usiache kumwabudu na usibadilike. Anasema nilikupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa, mbegu iliyozaa matunda mazuri. Alitegemea kupata matunda mazuri kwenye huu mzabibu, lakini unatoa matunda machungu. Mungu anasema wamejifanyia mabirika, wamejifanyia mabirika ambayo hayawezi kuweka maji, mabirika yaliyotoboka, ambayo hayawezi kuweka maji. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na ushirika na yeye. Mungu anataka turudi kwake, tuendelee kumzalia matunda. Tusibadilike kwa sababu tu ya mafanikio, tusibadilike kwa sababu tu tunapitia katika hali fulani. Ulikuwa binti mzuri ulipoposwa, lakini baada ya kuolewa umebadilika, umekuwa mwanamke wa ajabu kwenye ndoa yako hadi mume wako anakushangaa. Ulikuwa mume mzuri, kijana mzuri, binti akakubali kuolewa na wewe, lakini baada ya kuolewa umebadilika, umekuwa kijana wa hovyo, mwanaume wa hovyo. Hadi mume wako anashangaa, jamani, yule husband material amekuwaje? Yule wife material amekuwaje? Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kurudi katika njia iliyo sahihi. Ulikuwa kijana mzuri, umeenda kuomba kazi, watu wamekupa kazi, wameona kijana hodari, mchapa kazi, wameona una CV nzuri, lakini baada ya kupata kazi umekuwa kijana wa hovyo. Huna muda tena na kazi, huheshimu tena kazi. Unaenda kazini umechelewa, unaenda kazini umelewa, unaenda kazi ufanye kazi kama ipasavyo, umekuwa na jeuri na kiburi. Wewe ni mwanasiasa, ulikuwa mwanasiasa mzuri, watu wamekuchagua, wamekupa kura nyingi, wamekuchagua, lakini baada ya kupata kura na kuchaguliwa sasa umekuwa jeuri, umekuwa na kiburi baada ya kupata mamlaka, kwa sababu waliokuchagua tena hawana uwezo wa kukutoa pale katika ile nafasi. Umeota kiburi na majivuno. Mungu anasema alikupanda mzabibu mwema, lakini umebadilika na kuwa mzabibu mwitu. Badilika, acha kiburi, acha majivuno. Badilika mwanamke, badilika mwanaume, badilika binti, badilika kijana, endelea kuwa kijana mzuri. Ukitaka kitabu kile cha Zekaria sura ile ya kwanza, mstari ule wa 3, maneno ya Mungu yanasema, basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Kwamba Mungu anatupa nafasi ya kumrudia, kwamba nafasi ya kurudi kwake ipo, nafasi ya toba ipo, nafasi ya sisi kubadilisha mwenendo wetu ipo. Bado tunaweza tukamrudia Mungu na Mungu akaturudia, na tukarudi katika upya wa maisha, tukarudi katika kumtumikia Mungu, tukarudi katika kumpendeza Mungu.
kama mimi nilivyoamua kurudi na kumtumikia Mungu. Hata mimi nilikuwa kijana wa hovyo. Mwanzo nilikuwa kijana mzuri, nikaja nikaharibika, lakini Mungu amenirudisha. Mungu ameniita tena. Mungu amesema na mimi, nimeyasikia maneno haya na nimeamua kumrudia yeye. Na ninamwomba Mungu anisaidie niweze kumtumikia yeye kwa uaminifu. Mungu anisaidie niweze kuifanya kazi yake kwa uaminifu, kazi ya Injili. Kazi yangu ni kumtumikia Mungu, ndio kazi pekee, na wala si kutafuta fedha ya aibu. Sina shida na fedha, nina shida nazo, lakini si kwa ajili ya huduma. Natafuta pesa kwa kufanya kazi zilizo halali, lakini si kwamba kwa ajili ya huduma. Mwingine anaweza kudhani kwamba labda huduma hii, labda kwamba siku hizi watu wanafanya wanahubiri kwa ajili ya kupata pesa. Sipo kwa ajili ya kupata pesa. Ndio maana katika injili yangu sijawahi kutaja fedha, nataja juu ya sadaka, na sadaka kumtolea Mungu, mtolee Mungu aliye hai, Baba wa mbinguni. Na katika ibada sadaka ni lazima. Ibada yote ina mambo matatu. Katika ibada kuna kuhani, katika ibada kuna neno, katika ibada kuna sadaka. Mambo matatu ndio yanayokamilisha ibada. Ibada inakamilishwa na mambo matatu: kuhani, neno na sadaka. Kwa hiyo hata ukienda katika ibada za kipagani, mambo hayo matatu yapo. Yupo kuhani, kama ni mzee wa ukoo, kama ni nani, atakupeleka huko kwa wazee. Neno, atakwambia maneno ya kuyashika kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, tunakwenda kule, atakupa miiko na kila taratibu zote za kufanya unapokuwa huko, atakupa maelekezo. Na kama uko tayari kufuata ile miiko na yale maelekezo utayafanya. Baada ya hapo mtatoa sadaka, mtafanya ile tambiko ambayo mnalofanya, ambao ni sadaka mtatoa. Kwa hiyo katika ibada yoyote mambo haya matatu ndio yanayokamilisha ibada, kama ibada ya Kikristo, kama ibada ya Mungu aliye hai, au ibada ya miungu, au ibada yoyote ya kishetani. Kwa hiyo usipotoa kwa Mungu sadaka, utatoa kwa shetani. Usipotoa kwa shetani sadaka, utatoa mahali popote pale, hata kwa machangudoa, popote pale, lakini utatoa. Kama chagua kutoa ibada kwa Mungu aliye hai au kutoa kwa mashetani, lakini jua tu sadaka utatoa. Haijalishi unatoa wapi, ila utatoa. Kwa hiyo uchaguzi ni wako kuamua wapi unataka kutoa sadaka. Lengo langu sio sadaka, lakini lengo langu ni kukuambia kwamba tunayo nafasi ya kumrudia Mungu na kumtumikia kwa uaminifu. Tunayo nafasi ya kurudi na kuwa mzabibu ule ulio mwema. Tunayo nafasi ya kurudi katika ndoa yetu na Mungu. Mungu anasema anaweza kuturudia bado, na tukaweza kuzaa matunda mema, na tukaweza kuwa chemchemu ambayo itatoa maji matamu, maji mazuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kutafakari neno hili, tukaweze kutafakari wema wa Mungu, tukaweze kutafakari ni mambo mangapi Mungu ambayo ametutendea, kama mwimbaji anavyosema, count the blessings of God, count them one by one. Usisahau hata moja, zihesabu baraka za Mungu moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Utaona jinsi gani Mungu amekuwa mwema kwako. Na Mungu atubariki sana kwa neno hili, na atuvushe, na atusaidie, atuhuishe, atupe nguvu ya kuweza kuamka, nguvu ya kuweza kusonga mbele. Kama ulikuwa unakata tamaa, nataka nikutie moyo kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu yupo kuweza kukusaidia katika udhaifu wako, katika shida yako. Mungu yupo bado, anaweza kutusaidia na kutuinua na tukaweza kusonga mbele. Lakini zaidi sana tujue kwamba Mungu ametuita ili tuweze kumzalia matunda mema. Mungu yeye anachotaka ni sifa, anachotaka ni ibada. Mungu anasema yeye, mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wana chuki zao, lakini nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwamba Mungu yeye ana wivu anapoona kwamba hapewi ibada, anapewa Mungu mwingine. Ana wivu anapoona kwamba yeye aheshimiwe. Hakuna Mungu anapenda kama ibada na sifa. Ndio vitu Mungu anavyopenda, ibada na sifa. Ukiona hapa anagombana na Waisraeli, anawaambia wameniacha mimi, wameita magogo na miti na mawe kwamba ndio baba zao. Hilo Mungu linamchukiza. Hajazungumza juu ya kitu chochote hapa, anazungumza juu ya ibada, kwamba yeye anataka yeye ndio atambulike kama ndiye asili ya ukombozi wao, asili ya maisha yao, asili ya baraka zao, kwamba vile walivyo ni kwa sababu ya Mungu, kwamba hivi nilivyo leo ni kwa sababu ya huyu Mungu ametenda, hivi unavyoniona mimi leo ni Yesu, haya yote unaoniona haya leo ni Mungu ametenda, hata hivyo ulivyo leo ni Mungu, na utakavyokuwa kesho ni Mungu.
Mungu anaweza kuamua kwamba kwa sababu leo uko hivi, akaamua kukuadhibu. Ndio maana anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo Mungu akikasirika atakubadilisha, ataweka katika adhabu yake. Kwa hiyo ni uamuzi wako wewe kutembea katika ghadhabu ya Mungu au kutembea katika neema ya Mungu. Na Mungu atusaidie wote tuweze kutembea katika neema ya Mungu, kwa sababu ziko baraka, uko ushindi, iko neema, liko tumaini katika kutembea katika njia ya Mungu, kutembea katika neema ya Mungu, katika huruma za Mungu. Na Mungu atusaidie tusitembee katika ghadhabu yake, kwa sababu ghadhabu yake ni kali. Ghadhabu ya Mungu ni kali, haistahimiliki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili la uzima. Tunasema asante Jehova, endelea kuzungumza nasi katika mioyo yetu, tuendelee kulitafakari kwa upya, tuendelee kulisoma neno lako, na Roho Mtakatifu ataendelea kutushuhudia na kutuhubiri sawasawa na wingi wa rehema zako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.